Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ibadallah, fa usikum wa usi nafsi bitaqwallahi faqad faza al-muttaqun. Wa'lamu anna Allaha ma'a alladhina ittaqaw walladhina hum muhsinun, amma ba'd. Maashira almuslimin, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na vile vile kumtakia rahma na amani mwalimu wetu na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, maudhui ambayo kwamba tumeyakusudia hii leo ni mimma yajibu ala almuslimi taallumuha, yale ambayo kwamba yapasa kwa Muislamu kujifundisha. Yajibu ala almuslimi taallum arba'u masailin, Muislamu anatakaniwa ajifundishe masala manne. Almas'alatu alula, suala la kwanza ni alilmu, ni mu'min, ni Muislamu anatakaniwa awe na elimu. Mal maqsudu bil ilmi huna, tunapoizungumzia elimu tunakusudia nini? Huwa ma'rifatullah, ni mtu awe na ilmu ya kumjua Allah. Wa ma'rifatu nabiyihi, na awe na ilmu ya kumjua mtume wake. Wa ma'rifatu dini alislam, na awe na maarifa na awe na elimu ya kuijua dini yake, bil adilla, kwa dalili. Fa idha qila laka man rabbuka, utakapoulizwa ni nani Mola wako, faqul rabbi Allahu alladhi rabbani wa rabba jami'al alamina bini'ami. Utakapoulizwa ni nani Mola wako, watakaniwa ujibu maswala haya, majibu haya: Rabbi Allahu alladhi rabbani, Mola wangu ni Mwenyezi Mungu ambaye kwamba amenilea mimi. Wa rabba jami'al alamina bini'ami, na akawalea ulimwengu wote kwa neema zake. Sote twaishi katika huu ulimwengu kwa neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Wama maana rabb, ni nini maana ya rabb? Ar-rabb ma'nahu al-ma'budu al-maliku al-mutasarrif wa huwa al-khaliqu ar-razik. Maana ya rabbu ni kuwa ni mwenye kuabudiwa na ni mfalme na ni mwenye kupelekesha mambo. Wa huwa al-khaliqu ar-razik, na yeye al-malik ndiye ambaye kwamba ameumba na ndiye ambaye kwamba anaruzuku. Ma akbaru ma tara min makhluqatihi, miongoni mwa alivyoviumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kipi unachokiona ni kikubwa? Akbaru ma ara min makhluqatihi as-samawati wal ard, kikubwa na kinachoonekana alichokiumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mbingu na ardhi. Qala Allahu Ta'ala, amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetukuka, inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayamin, hakika Mola wenu ni yule ambaye kwamba ameumba mbingu na akaumba ardhi kwa siku sita. Suratul A'raf aya ya 14, aya ya 54. Bi ayi shay'in ta'rifu rabbak, ni kwa kitu gani wamjua Mola wako? A'rifu rabbi bi ayatihi wa makhluqatihi, namjua Mola wangu kwa kile alichokiumba na zile alama zake. Ma a'dhamu ma tara min ayati llah, ni kipi kikubwa unachokiona ni alama na ni miujiza ya kukuonesha kuwa huyu ndiye Allah subhanahu wa ta'ala? A'dhamu ma ara min ayati llahi al-layl wan-nahar, kikubwa tunachokiona kuwa ni miongoni mwa alama za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni al-layl wan-nahar, ni kuumba usiku na mchana. Qala Allah Ta'ala, amesema Allah Subhanahu wa Ta'ala, inna rabbakum alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayamin thumma stawa 'ala al-'arsh yughshi al-layla an-nahara yatlubuhu hasisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yule ambaye kwamba ameumba mbingu na akaumba ardhi kwa siku sita, kisha akakaa katika arshi yake. Yughshi al-layla an-nahara, hutia usiku kwenye mchana na mchana hufuata usiku kwa haraka. Huu ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ma maana Allah, Nini maana ya Allah? Maanahu dhul uluhiyya wal ubudiyya ala khalqihi ajma'in. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye uola, ndiye mwenye kuabudiwa, ala khalqihi, kwa viumbe vyote, ajma'in, kwa viumbe vyake vyote, ajma'in, vyote, kwa viumbe vyake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vyote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejieleza na amejisifu katika Suratul Hashr akisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu, yeye ni Mwenyezi Mungu ambaye kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Alimul ghaibi washahada, mjuzi wa mambo yaliyofichikana na mambo ambayo kwamba yanaonekana. Huwa Arrahman, yeye Mwenyezi Mungu ni mwenye kurehemu wema na waovu hapa ulimwenguni. Arrahim, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuwarehemu wema watupu kesho akhira. Huwa Allahu alladhi, yeye Mwenyezi Mungu ni yule ambaye kwamba la ilaha illahu, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Al-Malikul Quddus, mfalme mwenye kuepukana na kila mapungufu. Assalamu, mwenye kusalimika kutokamana na maafa. Almu'minu, mwenye kuwasadikisha mitume yake kwa kuwapa miujiza. Almuhaiminu, mwenye kuhifadhi kila kitu. Al-Aziz, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mshindi. Al-Jabbar, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana nguvu. Al-Azizul Jabbar. Al-Mutakabbir, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye mwenye sifa ya kibri, yeye ndiye mwenye kibri. Subhanallah, ametakasika Allah Subhanahu wa Ta'ala amma yushrikuna, kwa yale ambayo kwamba binadamu wanamshirikisha nayo. Huyu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe kama mu'min, wewe kama Muislamu, watakaniwa umfahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa namna hii. Lakini pia haitoshi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukishamjua kwa namna hiyo, wa maarifatu nabiyihi, Muislamu atakaniwa umjue mtume wako. Mtume wako ni nani? Huwa Muhammad, huwa sayyiduna Muhammadun, huwa nabiyun. Mtume wetu Muhammad ni Mwarabu, ni nabii Arabiyun, Mwarabu, Hashimiyun, aliyotokamana na kabila la Bani Hashim. Arsalahu Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtuma Mtume Muhammad linnasi kafatan, kwa watu wote. Huwa Muhammadun ibn Abdullah. Muhammad ama Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam jina lake aitwa Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Ka'b ibn Murrata ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr ibn Malik ibn Kinana ibn Khuzaima ibn Mudrika ibn Ilyas ibn Nizar ibn Ma'ad ibn Adnan. Hii ndiyo nasaba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa upande wa babake. Lakini nasaba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa upande wa mamake huwa Muhammadun ibn Amina, ni Muhammad kijana cha Amina bintu Wahab ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab. Wamekutana mababu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa babu watano ambaye kwamba jina lake anajulikana kuwa ni Kilab. Wulida an-nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amezaliwa Makka. Wulida amul fil, Mtume amezaliwa mwaka wa ndovu. Fi fajri yaumi al-ithnain, katika alfajiri ya siku ya Jumatatu. Thani ashara, tarehe 13, katika alfajiri ya siku ya Jumatatu tarehe 12 min Rabi'il Awwal, katika mwezi wa mfungo sita. Tuwafia abuhu, babake Mtume sallallahu alayhi wasallam alikufa wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam yupo katika tumbo la mamake, kabla wiladatihi, kabla Mtume hajazaliwa. Watuwafiyat ummuhu Amina, na akafa mamake Mtume Amina bintu Wahab, kijana binti Wahabi. Wan nabii sallallahu alayhi wasallam ibnu 6 sinina, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na miaka 6 mamake akifariki. Watuwafia jadduhu, baada ya kufariki mamake Mtume, Mtume sallallahu alayhi wasallam akalelewa na Babu yake Abdul Muttalib. Na Abdul Muttalib akamlea mtume mpaka alipofikia miaka 8, Abdul Muttalib akafariki. Thumma kafalahu ammuhu Abu Talib, kisha Abu Talib akamchukua kwa ajili ya kumlea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama bilwasayati min jaddihi, kwa wasia uliotoka kwa babu yake Abdul Muttalib kuwa lau mimi nitakata pumzi nitakufa, mtume huyu alelewe na ammi yake ambaye kwamba ni Abu Talib, ndugu yake babake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thumma kafalahu ammuhu Abu Talib bilwasayati min jaddihi ila an bu'itha sallallahu alayhi wasallam. Na Abu Talib akamlea Mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka mtume akaja akapewa utume alipofikia miaka 40. Thumma rahala ma ammihi, kisha akasafiri mtume huyu sallallahu alayhi wasallam safari yake ya kwanza kwenda katika mji wa Sham pamoja na ammi yake. Na yeye Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa ni kijana cha miaka 12. Dhahaba ma ammihi litijara, alitoka na ammi yake kwenda Sham kwa ajili ya biashara. Faadahu rahibu Bahira, lakini walipofika kule kuna bwana mmoja ajulikaniwa kwa jina la Arrahibu Bahira, akamshauri ammi yake Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye kwamba ni Abu Talib, akamwambia huyu muondoe katika huu mji wa Sham, mrudishe kule ulikomtoa, kwa sababu kuna watu wana habari zake na wakishamjua watammaliza na watamuua. Fadhahaba khawfan alayhi min alyahud, akiwahofia mayahudi wanaweza wakammaliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa fil khamis wal 20, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipofikisha miaka 25, dhahaba ila Shami marrata thaniya, alisafiri kwenda katika mji wa Sham kwa mara ya pili, litijarati Khadija, lakini alikwenda kwa ajili ya biashara ya Khadija. Faada biribhin adhimin, Mtume sallallahu alayhi wasallama akarejea na faida nyingi sana. Walamma tamma lahu 40 sana, na alipofikisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama miaka 40, bu'itha sallallahu alayhi wasallama, mtume alipewa utume rasmi kuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallama akafanya harakati zake za kidawa. Watuwafia nabii sallallahu alayhi wasallam, na mtume akafariki akiwa na miaka 63. Wadufina bil madinati almunawwara, na mtume sallallahu alayhi wasallam akazikwa katika mji wa Madina. Hii ni historia fupi ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu Muislamu atakaniwa uijue. Kama kuna mtu atakaniwa umfahamu nje ndani, si mwingine ni bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu ni mtume wako, ndiye kiigizo chako. Allah subhanahu wa ta'ala tuambia, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, muna kiigizo chema kwa bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Muangalie mtume aliishi vipi na Waislamu na aliishi vipi na wasiokuwa Waislamu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alizaa watoto wangapi? Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwaje kuwaje katika changamoto za kukua kwake mpaka akaja akapewa utume? Muislamu atakaniwa umjue bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Masikitiko makubwa, hatuijui tarehe ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo ukimsimamisha Muislamu barabarani umuulize Muislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikufa na miaka mingapi? Mtu hajui. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na watoto wangapi? Mtu hajui. Lakini kijana huyu huyu wa Kiislamu msimamishe barabarani, muulize Cristiano ana watoto wangapi, atakwambia. Cristiano alipo shingapi, atakwambia. Cristiano nani yuamtaka, atakwambia. Mpaka tarehe ya kwenda kujiunga na kile kikosi pia atakwambia. Lakini tarehe na historia ya mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam kijana wa Kiislamu haijui. Huu ni msiba, tena a'dhamu musiba, ni msiba mkubwa mno. Na atakapokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatuijui tarehe yake, vijana wetu ndipo watakapoharibika, vijana wetu ndipo watakapokuwa watovu wa nidhamu, vijana wetu ndio watakuwa wakali kwanza, vijana wetu ndio watakaokuwa ni watu ambao kwamba wa kuogopewa, kwa sababu hawana wa kumuiga ambaye kwamba ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo jambo la pili Muislamu atakaniwa awe nalo ama alijue ni amjue mtume wake. Lakini jambo la tatu na la mwisho, wa ma'rifatu dini alislam, Muislamu atakaniwa aujue Uislamu wake. Muislamu atakaniwa aujue Uislamu wake, si mujarrad wa kuzaliwa katika Uislamu, wewe ni Muislamu imetosha. Usome Uislamu wako, ujue dini yako yasema nini, yakataza kipi, yaamrisha kipi. Allah subhanahu wa ta'ala tuambia, inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, hakika ya dini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni Uislamu. Na angalia mapenzi ya Allah, hakuna hata mmoja wetu aliyopelekesha application kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa akizalika anapokuja katika huu ulimwengu aje awe azalike katika familia ya Uislamu. Lakini kwa mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mimi na wewe tumekuwa Waislamu. Neema kubwa sana. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia, inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, dini inayojulikana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Uislamu. Kwa hiyo itakapokuja dini nyingine yoyote ambayo kwamba sio Uislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala tuambia, waman yabtaghi ghaira al-islami dina falan yuqbala min, yule ambaye kwamba atakuja kuzua kuna dini nyingine isiyokuwa dini ya Uislamu, falan yuqbala min, haitokubaliwa dini hiyo. Wa huwa fil akhirah, na mtu huyu akhira min al-khasirina, atakuwa ni miongoni wa watu waliokula hasara. Kwa hiyo Muislamu ni nini? Uislamu, al-Islamu maanahu al-istislamu lillah. Uislamu maana yake ni kuwa mimi na wewe tujisalimishe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, bittibai awamirihi, kwa kufata amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala, wajtinabi nawahihi, na kujiepusha na kukaa mbali na yale aliyokataza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asema al-Imam Shafi'i, al-Islamu huwa ad-dinu alladhi, Uislamu ndiyo dini ambayo kwamba ba'athahu Allahu bihi, amemtumiliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa dini hiyo Sayyidana Muhammadan sallallahu alayhi wasallam, bwana wetu Muhammad, rehma na amani zimfikie yeye, lihidayati nnas. Uislamu peke yake ndio umekuja kuongoza watu, wa saadatihim, na ukitaka kufaulu maisha ya duniani, maisha ya akhira, ni pale utakapokuwa umekuwa ni Muislamu, kwa sababu Uislamu lengo lake lihidayati nasi, ni kuongoza watu, wa saadatihim, na kuwafanya watu wafaulu katika biashara zao, katika maisha yao, katika jumla watakalolifanya katika huu ulimwengu. Kama wataka kufaulu ni uwe katika barabara ya sawa, barabara ya dini ya Uislamu. Na Uislamu wako ujue kwa dalili. Si wewe ni Muislamu imetosha kuwa mimi ni Muislamu. Ukija ukichalenjiwa na mtu mwingine hata huwezi kujitetea kama Muislamu. Kwa sababu gani? Huja usoma Uislamu wako, haujui Uislamu wako, haumjui Mungu wako, haumjui mtume wako, hauijui dini yako. Utaishi vipi ndugu yangu Muislamu? Hata hizo ibada utakazokuwa wadai wazifanya, utazifanya kivipi kama itakuwa hauna ilmu? Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, leo nimependa nigusie haya masala matatu kuhusu elimu. Tumesema Muislamu lazima ajue mambo manne, na katika hayo manne ni al-ilmu, na ilmu imetoa haya masala matatu ambayo kwamba ndiyo very sensitive, very sensitive. Muislamu atakaniwa ayajue, na Muislamu akikosa kuyajua haya matatu, basi msingi wa Uislamu wake hakuna kitu. Kwa sababu hunaambii wewe kuwa ni Muislamu alafu humjui mtume wako, utaishi vipi? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama maisha yake ndiyo Uislamu, sunna zake ndiyo Uislamu, tabia yake ndiyo Uislamu. Mtume sallallahu alayhi wasallama miongoni mwa tabia alizokuwa nazo, na kila siku hadithi hii napenda kuikariri, Na leo naikariri tena, ahabbul hadithi ilayya asdaquhu. Mtume alikuwa mkweli. Wewe kama Muislamu utakapokuwa wasema kuwa sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hazina uzito kwako wewe, utakuwa mkweli? Utaishi vipi? Utakuwa Muislamu muongo, na Uislamu si uongo. Amri imetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi mlioamini muogopeni Allah na muwe ni miongoni mwa wasemao ukweli. Amri yatoka kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alokuwa na tabia hiyo ya ukweli nani? Ni mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alafu utakaposimama huku mwisho katika Uislamu, ndo haya mengine yote yatakuwa umemjua Allah, umemjua Mtume, Uislamu wako utakuwa mzuri wa barabara. Insha Allah Ta'ala. Kwa hii kalima chache nimuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala anijalie mimi ni miongoni mwa wale ambao kwamba watafaidika na maneno haya, na vile vile wewe ndugu yangu Muislam, Allah Subhanahu wa Ta'ala akujalie pia kwa maneno haya iwe utafaidika nayo na iwe utayatumia katika maisha yako. Innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.